Na bila shaka unaona kwamba kuna kila sababu ya mimi na wewe kutokosa kuanzia Ijumaa. Kama utakuwa kazini Ijumaa, wamekuwekea nafasi ya Jumamosi. Kama Jumamosi itashikika, wamekupa nafasi kutoka kanisani Jumapili, pia uende moja kwa moja ukafurahie mchezo What Men Want, kwa sababu una maudhui mazuri tu kwa familia nzima kwa ujumla, na pia wanajaribu kubadilisha mawazo. Utacheka, lakini mwisho wa kwisha ukiondoka utakuwa umejifunza mawili matatu ambayo yatakusaidia wewe ama kusaidia mapenzi, ndoa yako, kusukuma gurudumu ili la maisha. Na hapo ndio kuna kitu muhimu sana. Nimeona mmejaribu sana kwa hata kwa kile ambacho tumekiona hapa ndani kwamba utacheka, lakini mwisho wa kwisha ukikaa ukifikiria mara mbili unakuta kwamba kuna funzo, na ndio kitu ambacho kimekosekana kwa muda mrefu katika tasnia. Tunakwenda tunacheka tu kwa sababu ni mtu ametoa kichekesho tu kizuri, lakini mwisho wa kwisha hatusaidii kuleta mabadiliko katika jamii. Ndio mtakuwa mnakwenda kwa themes za calendar. Mfano tumeona What Men Want kwa Valentine.
Valentine's.
Mmepanga kwamba kwa mwaka huu utakuwa ndio style ambayo mnaenda nayo, ili kuhakikisha kwamba mna target zile siku maalum, alafu mlete agenda kati yake, ama tutaweza kuona mambo tofauti wakati mko tayari kwa mchezo mwingine?
Kwa kweli sisi tuko unpredictable, number one.
No.
Kwenye kalenda ndio tunajiambia tutakuwa na michezo labda 8 9 hivi by the time tunamaliza mwaka. Lakini kwa kila mchezo kuna vitu tofauti tofauti. Wakati mwingine utakuja utapata it's a musical play. Wakati mwingine utakuja utapata ni sitcom tu. Manake maybe nitumie jina la slapstick comedy. Kuja tu pale unacheka. One constant thing ni comedy because sisi kwenye usanii wetu, kwenye tasnia yetu, comedy ndio kiungo ambacho kina stand out wakati wote. Lakini hapa katikati jinsi ambayo tutatumia kupitisha ujumbe ni tofauti, lakini tunaongozwa na mafunzo yale basic kwenye usanii ama kwenye fasihi tulivyokuwa tunaambiwa ni kioo cha jamii. Sisi tunajiona kama kioo cha jamii. Wakati mmoja huyu atakuwa yeye ni mzee wa familia, wakati mwingine yeye ni polisi, wakati mwingine ni daktari. Kutoka kwa polisi tuna mafunzo ambayo tunajifunza kutokana na kazi ya polisi. Kuna wale ambao wako na utu, kuna wale ambao wakati mwingine wanatushangaza kama kweli ndugu zetu. Tukienda pia kwenye hospitali, kuna mkasa ambao tumeona Embakasi, lakini kuna hospitali ambazo utaambiwa labda kuna wale majeruhi walikuwa wanapelekwa, wanaambiwa kama hana insurance sisi asingie hapa.
Hivyo hivyo.
Kama kuna mtu sijui amesign, hawata labda zingatia yale mafunzo ya tasnia yao ya kwamba wanafaa kujali utu ama maisha kwanza.
Naam, Nick, mtawafikishiaje wananchi ambao katika sehemu zingine za kaunti zetu hizi ili wapate fursa ya kupata What Men Want?
Yeah. Kweli. Kweli. Moja ya zile requests tumepata sana ni kwa wale hata wako mbali na Nairobi na wengine ambao hata wako nje kwa diaspora. Wanatuuliza kwa sasa hatuwezi fika Alliance, hatuwezi fika pale tupate kutazama mchezo. Na vitu viwili ambavyo ziko katika plan ya Crony this year. Ya kwanza ni kwamba tutaanza kupeleka theater mashinani. In that tumeshaanza kupanga mipango ya wale wa Mombasa, wale wa Nakuru, wale wa Kakamega, wale wa Kisumu, tutapeleka the plays there. Mkisii ni Mkisii tayari walishaanza, walishapeleka play moja pale Kisii, washafanya nyingine pale Eldoret na wanapanga kwenda Nakuru pia.
Kwenda Nakuru,
Vile vile Crony pia watafanya tour hivyo hivyo, tutaenda, tutakufikia mahali utakuwa.
kuna Ghana, Juba na Dubai.
Kweli tushapanga Ghana na Juba na Dubai. Kweli iko already katika hizo ni diaspora. Lakini apart from that, kuanzia Februari
Mwaka huu.
tutakapomaliza show hivi, tuko na link ya website. Tutakuwa tunatoa. Sijui website utahitaji.
Tovuti.
Tuvuti.
Tovuti.
Ako vizuri.
Na unilipe kaka, unilipe manake.
Kweli. Nitakurushia kitu. Tuko na link ambayo tutakuwa tunaweka zile shows. Sisi tuna record shows zetu zote ambazo tumezifanya. So zote ziko katika kanda. Tushazi record, tushazi edit, ziko tayari. So zile shows zetu zote tutaweka pale, then tutashare link na watu, utaipata pale.
Watu waweza kuangalia.
Kweli.
Ni jambo la kwanza halijatendeka kwenye theater.
Kweli. Ya theater.
Ulingo wa sanaa.
Ulingo.
Ulingo. Yeah, thank you.
Semi kitu. Na una kipimo cha kazi nzuri huwa ni misukosuko. Yaani watu hawaambiwi wana kazi nzuri wakati hakuna shida.
Kweli.
Ili pilot awe mzuri na wakati wa dhoruba. Kimili chombo anaambiwa ile uko vizuri. Wakati uko shwari wewe ni pilot wa kawaida.
Kweli.
Naam, wakati mwingi sana katika tasnia, wakati watu wameshikana ambao wana malengo mazuri na wana maono ambayo yanaoana, Inakuwa wakati mzuri pia wengine kuweza kugawanya. Maana kanajua tukiacha hii Crony Production ikiendelea namna hii, hao watapiga hatua kubwa sana.
Kweli.
Na wakati mwingine unakuta kwamba makundi yanakuwa mazuri lakini mwisho yanasambaratika. Na saa nyingine mkikaa mkijiuliza kosa lilikuwa gani, hata mnalaumiana.
Yanasambaratika kweli.
Oh, mimi nilikuwa niliambiwa, sikuwa mimi, lakini inakuwa
Na kwa tena ishaharibika
Mwagika.
yashamwaika tena, yazoleki tena. Na ndio kitu ambacho kipo.
Naam.
Kuna haja sana ya nyinyi kuwa kielezo chema, kwa sababu kwa hapa kuna kundi
kweli.
mkiweza kukaa kwa muda mrefu na mkafanya hizi kazi nzuri ambazo tumeweza kuziona hapa ndani, nitakuwa mmeweza kubadilisha ile dhana ya kwamba watu ambao wametoka sehemu tofauti hawezi kuja pamoja na wakafanya kazi moja kwa faida yao na kwa wale ambao wana.
Na wengine.
Naam. Kwa kweli unachokisema ni kweli kabisa. Wakati mko na lengo fulani na mko zaidi ya mtu mmoja, zaidi ya mtu mmoja. Kumbuka huyu ni mtu ambaye alivyolelewa ni tofauti, vile vitu ambavyo anaviamini, believes ni tofauti. But now you're coming together, mnakuja kwa pamoja for a common goal. Na sisi tulivyo hivi wanne tumejiambia we have a common goal. We may have differences which are there all the time. Huyu anaweza kuja na how would I call it in Swahili, opinions that do not align with what I believe. He may come with opinions that do not align with what neither him or Ndenga or me or someone else believes. But at the end of the day, we agree. We say, okay, this sounds good, tuende nalo. Hili kidogo tulishikilie kwa sasa. Na pia
Sio kila siku lazima wazo lako likubaliwe.
Sio kila siku.
Siku
lita kweli
In fact zile nyingi ni zile haitakubalika. Na ina depend na conflict resolution mko nayo.
haitakubalika, lakini correct,
ama linaweza toka likafanywa bora na mwenza.
bora na mwenzake.
Kweli?
So sisi kwanza tuna bahati kwamba sisi kabla tuanzishe hizi kampuni mbili tulikuwa marafiki. Tumeteseka pamoja. Huyu kijana nimemjenga, ule kijana pale mimi ndo nilimleta Nairobi, nikamwonyesha njia akiwa Arboretum. Unaona wale the monkeys zikicheza cheza, alikuwa anacheza na monkeys pale Arboretum. Nikamleta, nikamsafisha, sasa ndio hapa ameng'aa kama taa.
Sasa nikang'ara kumulika.
Kwa hivyo ninachokisema kwa kifupi ni kwamba sisi ni marafiki.
Naam.
Ni kweli tunaweza kuwa na opinions tofauti, but tuko na common goal. Na kuna watu ambao ni Crony audience ambao hatuwezi wafeli. Wale hatuwezi wafeli kwa lolote lile.
Na kwa sababu ni kukiongezea pia ni jambo la maana, kwa sababu leo tumeenda kama Mkisii mahali fulani.
Sijui kama naweza ongezea kidogo tu.
Alafu kesho labda sema Crony wameenda mahali fulani.
Kweli.
Unaona kuja na ile dhana ya kwamba mnaona kule mlijaza mkapata pesa nzuri sana, shangaa kwa nini? Wajua watu wanakuja na fikra lakini hawajui kwamba mkiwa pamoja ndio mnasonga mbali zaidi, lakini mkiwa mmeweza kuachana.
Ingine watu wako na kweli. Kweli. Hicho ni kitu ambacho sisi tumekugundua through this process. Na mtu akiona tukisema Mkisii ni Mkisii, ukifika pale utanipata pale. Utapata Ndenga pale. Sio kwamba ati mkiona huyu na huyu hao peke yao ndio Mkisii ni Mkisii. Mkisii ni Mkisii ni sisi wote kama a team. Ukikuja kwa Crony vile vile. Lakini ningependa pia ku-highlight ya kwamba sisi pia wanne on our own, sisi ni brands peke yetu.
Kivyetu.
Kivyetu. Kuna vitu tunafanya. Osoro pale akiwa peke yake, kuna vitu anafanya peke yake. Kuna vitu anafanya pale na
Waambie tu vitu baadhi ya. Waambie baadhi ya.
anafanya vitu pale na mwanadada Awinja, anafanya online clips akiwa peke yake. Victor hapa akiwa peke yake pia kuna vitu ambavyo anafanya.
Please tell them.
Ako na series yake ya online ya Mirka wakiwa na bibi yake akimsomea
Piga kelele. Anapigia bibi kelele. Brand yake ni ya kupigia bibi kelele.
bibi kelele. Tuko na Ndenga ambaye pale ako na series yake ya Watchman ambayo pia inaendelea pale.
Watchman Mugeni. Naam.
Mimi pia niko na series yangu ya Baby Mama Drama pale online, watu wana nini na sinema pia.
Na sinema pia kadha wa kadha.
Sisi of course the basic thing ni sisi wote ni actors. Kwa hivyo tuko na sinema zetu tofauti ambazo tumeshiriki. Lakini hiyo imetuonyesha kwamba teamwork mkikuja pamoja, kwa sababu ningekuwa na nia ningeenda peke yangu kama Kwach aende peke yake, mwingine aende peke yake, lakini tulipokuja pamoja tukapata ni rahisi tuende mbele pamoja.
Naam, bila shaka nawatakia kila laheri na bila shaka muwe hivyo hivyo. Maanake sio rahisi, mtasumbuka, lakini mkisimama imara mtakuja kufurahia.
Hii ni ndoa kabisa hii. Ndoa hino.
Naam, twende katika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mtu anakujaje kujaje Alliance Française? Anabeba nini ndio aweze kupata nafasi ya What Men Want?
Bas, pale unapokuja Kila mtu amekaribishwa. Na ni vizuri Rashid niseme kwamba at this point we are at 60% sold. So inamaanisha kwamba Jumatano kama hujapata tikiti inaweza kuwa ni ole wako. So kwa sasa make sure umepata tikiti yako, na unapokuja, unajua wengi wanakuja na wenzao, pengine girlfriend, pengine wife, pengine sister, brother. Kwa hivyo wamekaribishwa. Unapokuja pale, kuja na maji yako, kuja na snack yako, ila snacks haziingii kwenye auditorium kwa sababu hizo ni rules za auditorium. Lakini ukija pale umekuja na kamaji kako kanakubalika pale, ingia ndani, furahia mchezo. Onyesho la kwanza la Friday tunalifungua saa 12:30, alafu Saturday vile ulivyosema saa 9 na saa 12:30, Sunday saa 9, saa 12:30. Tikiti ni shilingi 1500 kwa show zote za jioni za 6:30 PM. Na hizi za 3 PM tumesema wale ambao kwa sababu ni mwezi wa mapenzi, we call them couple tickets. You can come with your better half, your sister, whoever you can come with, couple up, and it has a discount ya 2000. Badala ya 3000 mkija wawili inakuwa ni 2000. Sijui kama
Na pia kuna wale ambao watauliza, huenda ikawa ni mara yao ya kwanza. Watu uliza nikinunua tikiti so nitakuja Ijumaa, nikuje Jumamosi, nikuje pia Jumapili. La hasha.
Tikiti na kuadmit
Tikiti na kuadmit kwa kuingia
hiyo siku
show moja.
show moja pekee kwa siku moja, kuingia mara moja, kwa sababu mchezo ni ule ule. Tutakachokicheza siku ya Ijumaa jioni ndicho kitakachochezwa saa 9 Jumamosi, saa 12 Jumapili na hivyo hivyo pia siku ya Jumapili.
Alafu pia kuna wale wanauliza Alliance Francaise iko wapi? Hiyo pia ni swali tumepata, sio Alliance shule ambayo iko pale Kikuyu, ni Alliance.
tulituma mtu, tuliambia mtu akuje Alliance, akaenda Alliance High School.
Yes, Alliance Francaise iko, kama unaweza pata mali Anniversary Towers iko karibu na pale View Park Towers opposite.
Ilikuwa ni shida.
Lakini Loiter Street, ukikuja Loiter Street tafuta tu Alliance Francaise utaambiwa mahali.
Na bila shaka nitaanza na kila mmoja wenu kuweza kuzungumza labda pengine kabla tumeweza kumalizia kwa wasanii ambao labda nyinyi mliwaona walikuwa na talanta wakafanya walioyafanya, lakini umaarufu ukapita ungwana. Sasa hivi imefikia mahali labda pengine kuna watu wataka kufanya nao kazi. Mtu ni mzuri lakini historia yake mbaya, labda hakuwa na nidhamu kazini, alikuwa anachelewa kazini na vitu kama hivyo, ama uraibu ukamharibia pa kazi yake. Na kuna wengine pia ni vijana ambao wanakuja akishapata show moja labda pengine kwa What Men Want, kesho washikiki.
Kweli.
Leo yeye ndio jina hata kushinda wale walio create.
Kweli.
Na wakati mwingine unaona kwamba maisha ya wasanii kama wale yanakuwa mafupi, alafu mwisho yanakuwa na a lot of regrets, tamani hivi. Na watu wengi ambao wanaingia katika hii tasnia huwa ni vigumu wewe umwambie.
Kweli.
Yaani wanajua kupita kiasi na huwezi washauri. Tunawaambia kwa sababu hawa ndio watu ambao nyinyi mtakamkimalizia sanaa mkisema kwamba tunakwenda behind the scene completely. Mseme kwamba wale walio pale mbele hata nikafunga macho najua kwamba hii show wataiua. Kuliko kwamba unasema umemtengeza msanii ikifika siku ya show unasema hapana.
Kweli.
Hebu Victor, hebu piga hii role. Kama kidogo jamaa je. Tutafanyaje kwa watu wa tunaweza washauri vipi? Kwa sababu wewe umekuwa umepitia, ni jina kubwa, ni brand, lakini unajua wazi kwamba ukiteleza kidogo umeisha.
Kwisha. Kuna mwelekezi wangu mmoja nilipokuwa naanza alikuwa anaitwa Aliwa David, Theatrics Arts Ensemble. Alikuwa anatumia msemo wa ukifika kufa. Utakaposikia kwamba katika usanii wako umefika, umekuwa superstar, wewe kufa
Kiburi.
Maisha.
tu. Hapo ndio mahali umeisha.
Naishia.
Ukifika kufa. Na kwamba sisi tunaosema hivyo sisi wakamilifu, ila tu tuna mafunzo ambayo kutoka kwayo tunajifunza na tunajikumbusha kila wakati ya kwamba nitakapoona nafanya hivi, na sisi wenyewe huambiana, nitaambia Kwach hapa hapa kidogo,
Umeteleza.
Naona
nitawaambia Kwach, wanawake pombe, hapana ndugu, kumbuka ulikotoka.
Msumbua.
Sijasema na sijakataa. Sikubali, sikatai. Lakini hata yeye mwenyewe anajua. Nitamwambia ndugu yangu Nyata, kumbuka wakati ulipokuwa unatembea. Kwa hivyo hata beba beba watu. Nipe liburi, nipe lifti. Manake kijana akatembea. Kijana hata mguu ni kuisha umeisha, but nitakwambia baadaye. Lakini ya kwamba ukifika kufa, ukisikia kwamba wewe ni superstar, wachana nayo, wachana na usanii na discipline. Discipline ya ku keep time, discipline ya kufanya research, Na discipline ya kujua kuishi na watu. Usije ukaona sasa wewe ni superstar utaki kuongea na watu, kila mahali unatembea uko na kofia na umekuwa tu kwa TV interview moja jamani. Manake huku mbele tunakoenda ndio kurefu. Haujui mambo ya kesho. Usanii unakuja unaenda, kuishi na watu ndio kutabaki.
Mimi
Bila shaka na umetoa ushauri mzuri kwa sababu wale ambao unawafinika kwa kofia ndio unawahitaji.
kweli mtu alisema kwamba wasanii kila siku wanataka kujulikana, akishajulikana anaanza kujificha. Lakini pia naweza sema kwamba especially Kenya tumekuwa na very many cases ambazo ni za watu ambao walikuwa mastar. Sitaki kutaja kwa sababu ya tena kwanza kuambiwa nimekuwa sijui nini, lakini watu walikuwa mastar, lakini kwa sababu ya kukosa discipline. Kwa sababu ya kukosa discipline, career yake ikaenda ikaenda ikaenda. Mimi nitakumbusha wasanii wenzangu kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Na ule mtu ambaye anauza bima, insurance, anaamka kila siku anaenda kutafuta clients, whether ameanza leo ama amekuwa akifanya for 5 years. Kila siku mkikutana, akikutana na mtu pale kwa hoteli anamkumbusha. Na hakuna siku ambayo itafika kwamba mwalimu anaanza kuambia mwalimu mwenzake kwamba mimi ni mwalimu amefika zaidi kuliko wewe mwalimu ambaye ndio unaanza. So kwa hivyo sisi tuko kazi. Tofauti ya kazi yetu ni kwamba tunafanyia kazi mbele ya watu. Najua kuna mtu ambaye yeye anafanya kazi lakini anaifanya private.
Huwezi jificha.
Hapa ukiwa hapa editor anafanya kazi peke yake. Lakini wewe uko hapa mbele ya Wakenya milioni 5. So ni wengi.
Ni wengi zaidi walipita.
Nimepeana mfano. Lakini nyinyi nyote mko kazi. Kwa hivyo hakuna yule ambaye yuko zaidi ya mwingine. Na tunafanya kazi pamoja, and nimeona hata katika more than just actors, hata wanamuziki nini nini, wengi ambao mnaona wanafaulu sio kwamba wako na talanta. Talanta ni 25%, mimi nasema hivyo. Talanta ni 25%, asilimia 25.
Asilimia. Thank you.
The rest of the 75% ni discipline na hard work. Ya kwamba ukiamka kila siku unafikiria kazi yako, ama wewe ni ule msanii ambaye kama hauko shoot hakuna kitu unafanya kujijenga wewe. Hakuna skill yako ni nini unaifanyia kila siku ukiamka. Kazi yako ya mwisho ilikuwa lini? Ni uko na ideas ambazo ziko pending ama wewe unangoja kuitwa kazi? Kweli.
Na bila shaka kwa dakika moja Victor tukimalizia.
Yeah, basi nikiongeza uzito kwenye hoja ambazo kwamba wenzangu wamezipeana, ni kwamba unapotuona sisi wanne hatulali. Pengine watu wanaweza fikiria hiki ni kitu ambacho ni rahisi. It's a simple thing to do as just do a rehearsal and have people come for the show. We do not sleep. Everyone hapa ako na department yenye anafanya. And this is what we said, jambo ambalo tumeweza kujiambia ni kwamba tutafanya kazi wakati huu ambao tuko na nguvu.
Kweli.
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba tuko na wasanii wenzetu katika industry ambao pengine hadithi zao hazikuisha vizuri. Lakini kitu tumejiambia and it's very intentional ni kwamba number one, sisi maneno ya pombe, maneno ingine sijui mihadarati nini, hiyo tumekataa kabisa. Hiyo tunaweka kando kwanza. Hatutaki hilo ndio kitu tunakimbilia wakati tuko na stress. Kama tuko na stress, chochote kimefanyika, kuja hapa tuongee. We are each other's brothers keeper. Sijui kama hicho kizungu ni kile kile nilisoma, lakini we are a brothers keeper. Na sisi tumejiambia lazima tukumbuke pahali tumetoka. Manake sidhani hapa kuna mtu ambaye ametoka katika familia ya kifahari. Sisi tumetoka familia Kisii, hoihai, lazima to make a difference.
Oe hai.
Na bila shaka Victor Nyata, asante sana, ni kwa shukran sana. Stephen Osoro, kila laheri unapokuwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Dennis Ocheng Ndenga pia vile vile asante sana kwa kuweza kuchangia sana katika safari ya Crony Production. Mimi naamini kwamba wakati mwingine mfano unapokuwa unaona bata anatembea, anakuwa mbele, watoto wanakuwa nyuma. Ukitaka kujiuliza kwa nini asingekuwa nyuma watoto wawe mbele, utakuwa unapoteza wakati wako. Yaani kwa maisha usipoteze wakati kuuliza vitu ambavyo havikusaidii. Je, akikaa nyuma angekusaidia? Kwa hiyo tumia muda kufanya vitu.